Mashini nzuri ya kufanya maana mabrick, karibuni. Hapa niko China. Niko China maana kwenye factory ya matofali, unaona mabrick. Mashini hapa hivi. Nataka kuna mashini karibuni. Mashini hizi hapa zina yara. Unaona mashini yote inaenda Afrika. Inaenda nyumbani Afrika na mashini. Unaona mashini. Ya ukitaka kununua mashini tutafuta, tutakusaidia kununua mashini pia na kusafisha je nyumbani Afrika. Ciao.
Ndugu zangu, karibuni, karibuni sana. Yeah. Karibuni sana na tunashukuru kuwaona ninyi wote hapa, ikiwemo waandishi wa habari, watangazaji, wasanii wenzetu na wengine ambao ni mashabiki na
Naona mmechukua azimio ya kuweza kuachia filamu yetu kwenye mtandao wa kijamii ambao ni YouTube.
Kwa hiyo ndio sababu tukasema no, hatuta tena zindua ile filamu kwenye pale tuipost tu hivi hivi bila kuifanyia event yoyote. Ndio maana tumewaalika pamoja na nyinyi tupate kuzindua leo, kisha hii press ile filamu itakuwa kwenye platform ya kwanza ni YouTube channel yetu ambayo ni channel official ya filamu.
Na mie kwa hii fursa naweza penda kwa hii presentation ya rapport ya département ya cinéma inaweza kuwa mzuri parce que tunaweza kuwa tuko pale na unajua huyu anakuwaka cinéaste wala akuwaki cinéaste.
Okay.
Ni mzuri ba cinéaste kwanza ba département ya AC Company tukue wima s'il te plaît. Ni kitu yenye mzee akuweza kukifanza, lakini ni mzuri même hata geste ya kuonesha inaweza kuwa ya mzuri zaidi.
Tukue wima.
Tukue wima, c'est bien.
Tuko cinéaste. Tuko cinéaste.
Merci beaucoup. Hapo ni ba cinéaste kunako AC Company, kuko benye baliji excuse mu sens ya kukosa muda pia na magonjwa. Tunashukuru sana.
Merci beaucoup.
Sasa tulisema caisse yetu ndio itusaidia kabisa kufanya hii yote maandalizi. Hatukupata financement kutoka fasi yoyote, lakini ni cotisation ya aba ba cinéaste wenye tunaona hapa mbele ndio walifanya kabisa juhudi kubwa kusudi hiki kifanyike. Na bila kuponda muda, acha niache nafasi après avoir kuprésenter ripoti ya département ya cinéma. Tunafika muda mwafaka ya kumpatia kiongozi Abema Charles apate nafasi ya kuzungumuza kuhusu kihili cha sisi kuwa hapa siku ya leo. Kama kunaweza kuwa mamicro zenye mutaprépare, kama kungali
Hii utavala.
maappareil zenye mutaprépare dans quelques 30 secondes mnaweza maliza kusudi tumwachie nafasi ili apate kuendelea.
Tawasha tu avant unani. Ndugu waalikwa na ndugu watangazaji kuwepo hapa kwa siku ya leo. Leo ni siku special kwa ajili ya filamu za Uvira, filamu za Fizi, filamu za South Kivu kwa ujumla. Nitaanza kwanza na kuwashukuruni nyote kwa kuwa tuliwaalika ni kwa siku 5 zilizopita, tuliwapatia mpango wetu kama tutakuwa leo na press conference na katika hali tu ya kuzindua filamu yetu ya URITHI. Na katika hili nitaanza na kushukuru kwanza watangazaji wote kutoka kwenye television pia kwenye radio tofauti tofauti, na nishukuru kwa kuwa ni jambo linaleta furaha na faraja kuona tumewaalikeni na mmefika. Niseme asante jamani. Na pia nitasema shukrani kwa waalikwa wetu. Unajua tunafanya kazi za sanaa, lakini tunakuwa tuko na watu mapartners ambao japo sio kwa masuala ya pesa, masuala ya nini, lakini tunakuwa tunashirikiana nao katika fikra, katika hiki na kile. Nianze kumshukuru Meti Hamisi, Jean Premier ni mmoja kati ya viongozi watu niseme tumetoka nao mbali hawa katika tu fikra zote zile ambazo tukiwa na idea tunawaona, tunawajuza na wanakuwa wako tayari kutusupport kwa fikra. Kwa hiyo niseme asante sana Meti, na kuwepo kwako hapa kunadhihirisha kwamba upo tayari kutuunga mkono hasa katika kitengo cha filamu kupitia AC Company. Nishukuru filmmaker Mr. Fly kuwepo hapa kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu sisi ni mara ya pili tunafanya press conference kama hii, na kwa mara ya pili umepata nafasi ya kuwepo, umepata aliko, ilikuwa ni ghafla, lakini umeamua kuwepo hapa pamoja na ndugu yetu Isa Nyandinda, ni mmoja kati ya filmmaker ambao anafanya kazi hapa jijini Uvira kwenye masuala ya industry ya filamu.
Ndugu yetu Douglas Karama kiubinafsi zaidi ni mmoja kati ya wasanii ambaye tulimwalika kwenye emergency kusema kwamba tuna harakati kama hii, lakini tunataka uwajibikaji wako katika hili kama msanii wa filamu nyumbani. Na amefika, tunasema asante kwa wote na Mungu awabariki sana. Sasa leo tumewaita au tumeita press, tumeita waalikwa. Tuna jambo ambalo lazima tuwa present. Siku ya leo nitazungumzia swala fupi kuhusu maigizo, filamu za nyumbani. Tuliwahi kufanya press conference miezi miwili iliyopita. Tulikuwa tena pamoja na nyinyi watangazaji, tulizungumza masuala juu ya filamu na hakika ile press imeleta mambo mengi makubwa ambayo mpaka sasa yametufanya leo tu organize tena kwa mara nyingine hii press. Kulikuwa na maswali mojawapo ambayo mliuliza kwenye press iliyopita, akiwemo kaka Cedric Unega aliuliza baadhi ya maswali, dada kutoka RMP, dada kutoka Uvira FM Warda aliuliza swali, na ni kupitia yale maswali yalitufanya leo sisi tu organize hichi kitu cha kusema kwamba kwa nini tunakuwa tunafanya filamu alafu hazitoki kwa muda mwafaka na pia zinakuwa watu wanatafuta tafuta mtaani. Ndikuwa ni moja kati ya swali ambalo Warda aliuliza, nadhani kama unakumbuka. Lakini tuliamua kukaa chini pamoja na timu tukasema kwamba we must tujibu katika hilo swala kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinakosa kwenye industry. Hilo ni jambo la kwanza. La pili ni kusema kwamba leo tutazindua rasmi new platform yetu ya AC Company Films, kwa sababu mmetuzoea kuona kazi zetu. Mmeuliza sana katika press iliyopita kwamba tuliweka nguvu sana katika swala zima la media online ambayo ni AC Company TV. Tukawa tumeacha nguvu kazi nyingi kwenye swala la filamu. Na pia tukasema no, katika hii press tutawa present kitu kipya. Baada ya kukaa na nyinyi kwenye press tulipata kujifunza baadhi ya mambo mengi, hatima yake ndio hii. Leo tunakuja kuzindua rasmi filamu ya URITHI ambao tulizindua kwenye maukumbi, kwenye ukumbi wa Mangwa Day 2021 like yeah 21 22 hivi.
22.
Yeah, 22 kwa mwezi wa tatu tulizindua filamu hii, lakini ile filamu ilizinduliwa katika hali ya kusema tutafute soko ya ile filamu. Filamu ya URITHI ambayo tunazindua leo ni filamu ambayo kati ya filamu ambayo ishatukosti sana, ni moja kati ya filamu zitukosti pesa nyingi. Kwa hiyo tukaamua kwamba hatuwezi kuizindua ile filamu licha kwamba tumeizindua kwenye ukumbi, ndio watu walikuja, watu walilipa, watu walisupport, lakini bado uwezo ulikuwa haujaruhusu sisi kuiweka sokoni ili watu wengi sasa wale ambao wanaweza kuwa nje ya nchi kupitia manyuma ma platform za ma digital platform wapate kuziona. Tukawa tumeiblock. Na leo sasa tumeamua kuja kuizindua rasmi ili watu wenye walijua kwamba filamu ya URITHI ilitengenezwa na sasa inatakiwa iwekwe hadharani. Hadharani na maana ipate kuonekana ulimwengu mzima sasa ipi na upi ubora wa kazi ya URITHI iliyofanyika. Na nizungumzie tu URITHI. Sisi kama sisi AC Company huaga mara nyingi tunafanya filamu, lakini tunajua ni kipi tunachokifanya. Filamu ya URITHI ilifanyiwa location, ilifanyiwa kazi 2018. Ndio tulishoot filamu ya URITHI. Ukihesabu 2018 mpaka leo ni like miaka kama ngapi? 4. 4 5 hivi. Tupo pamoja ndugu zangu. 5, miaka 5. Hii filamu haijawahi kupostiwa kwenye, yani kwenye hakuna sehemu ambayo ishawahi kupostiwa. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi wenyewe tulikaa tukaona no, hii kazi ni kazi ambayo tuliwekeza nguvu nyingi na pesa nyingi. Kwa lazima tuiachie wakati mwafaka. Wakati ambao tutataka sisi kuona kwamba hii ni wakati ambao hii filamu sasa inaweza ikafanya vizuri, inaweza kuleta matunda ya kusema hawa wasanii waangalie kwamba kesho wanaweza kufanya kazi kubwa zaidi ya pale. Kwa hiyo ndio sababu tukasema no, hatuta tena zindua ile filamu kwenye part tuipost tu hivi hivi bila kuifanyia event yoyote. Ndio maana tumewaalika pamoja na nyinyi tupate kuzindua leo, kisha hii press ile filamu itakuwa kwenye platform ya kwanza ni YouTube channel yetu ambayo ni channel official ya filamu za nyumbani. Na nilikuwa nazungumzia kwamba tulifanya 2018 na leo tunaizindua rasmi 2023 katika hali ya kusema kwamba filamu hata uifanye unaweza kuzindua filamu hata miaka 10 endapo tu masuala ya production viongozi wameamua. Kwa hiyo sio jambo geni kwenye industry ya filamu hili tunalozungumza, sio geni. Kwa sababu huenda kunaweza kuwa mbona filamu imekawa, ni halisia ya filamu. Hata miaka 10, hata miaka 15 inawezekana. Kwa hiyo leo pamoja na nyinyi tunazindua rasmi filamu hii, na Pia leo tutazindua new platform ya AC Company Films Uvira Fizi Industry. Kuna swali liliulizwa kwenye press iliyopita kwamba kwa nini mnakuwa mnaweka nguvu sana kwenye masuala ya media tu, AC Company TV Media Online. Ndio mmeona tulikuwa tunaposti filamu zetu hata material zetu kwenye AC Company TV. Ni moja kati ya television ambayo tuliwekeza nguvu sana, sasa hivi zinafanya at least vizuri, lakini tumekuja kujigundua kwamba kuna kosa tulikuwa tumefanya. Kwa nini? Tulikuwa tunachanga tomate, vitunguu, vitu havifanani kwa sehemu moja. Kwa hiyo unakuta mtu anaangalia filamu yetu sasa hivi, baada ya masaa mawili anapata tukio la maandamano. Baada ya masaa matatu nasikia kulikuwa kuna birthday. Baada ya siku moja au kulikuwa kuna press ya mtu fulani. Baada ya siku sita kuna kuwa mbunge alikuja alipokelewa. Vyote tulikuwa tuna mix kwenye platform moja. Na maana AC Company ilikuwa iko na platform moja tu ya kupost vitu online au kwenye masuala ya digital. Tukaja kuona kwamba haitopendeza kama tutaendelea kuwa na mfumo ule, kwa sababu italeta upumbuazi kwenye wale ambao wanapenda kuangalia filamu zetu, kwa sababu mtu anapoangalia filamu yetu ikiwa tamthilia, tukifuata tamthilia inakuwa na ma-episode. Sasa tukiweka episode ya kwanza leo, kesho tunapost masuala ya misiba, tunapost na masuala ya maandamano, inakuwa ina hata mimi na wewe tutaelewa kwamba itakuwa inachanganya hata wale mafanzi wa filamu. Kwa hiyo sisi tukaamua kukaa chini na uongozi tukasema kwamba lazima tuipatie nguvu filamu ya Uvira, tuipatie nguvu filamu za AC Company, tuiundie platform ya kwake only kwa ajili ya filamu. Ndio maana tukaunda platform mpya ambayo ina jina la AC Company Films Uvira Fizi Industry. Kwa nini? Kwa sababu tujibu hoja za walio wengi kwamba tutakuwa tunaposti filamu za AC Company kwenye platform moja ambayo itasaidia kusambaza kazi za filamu nyumbani. Na kwa lengo letu sisi kama kampuni hatupo tu kwa ajili ya hawa wasanii, tuna fikra kubwa kuhusiana na hiyo platform. Ni kwa sababu tutaposti filamu sio tu za AC Company kwa siku zinazokuja, endapo idea yetu itaeleweka na wale ambao wanafanya filamu nyumbani. Tutakuwa na nafasi pia ya kuposti filamu za watu wengine endapo hali itaruhusu katika makubaliano ya sisi na wale ambao wanafanya filamu nyumbani, kwa sababu sisi ni shirika, tutajaribu kuongea na wanaofanya filamu nyumbani, tuwapatie idea zetu. Endapo watafikiana na sisi na kuliunga mkono swala letu, tutatumia platform hiyo pia kuandaa na kuwekeza au kuweka kwenye platform hiyo filamu za watu wengine ambao wanafanya vizuri katika jiji la Uvira pia na Fizi, kwa sababu shirika letu sisi liko linafanya kazi hususan katika tarafa au nisema jiji la Uvira na tarafa la Fizi. Kwa kifupi, ndugu zanguni watangazaji pamoja na walikwa wangu, walikwa wetu, ni kusema kwamba ni kwa namna hiyo ya pekee tuliwaiteni leo katika hali ya kusema tuzindue pamoja filamu ya URITHI na pia tuwajuze na tulishe ulimwengu kwamba hatupo tena kuposti kazi zetu kwenye ile platform ya zamani, tutaanza kuipost kwenye new platform ambayo itabeba filamu zote za AC Company, zile ambazo kuanzia zile ambazo tumeziandaa. Na katika hili nigusie kusema kwamba tuna filamu 3 4 tumeshaziandaa. Tuna filamu ya URITHI ambayo itazinduliwa leo. Tuna filamu tulifanya ya Ndoto ambayo ni filamu ambayo kama mnakumbuka iliwahi kuturepresent kwenye tukio fulani Bukavu. Ni filamu ambayo haijawahi kuwekwa kwenye soko yoyote, haiko kwenye platform yoyote, lakini bado tulikuwa tumeiuse katika hali ya kutafuta soko ni mafestival. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kusema kwamba, kwa sababu nachojiuliza, Abema anasema watazindua tena Ndoto. Mbona Ndoto isha kupresent kazi Burundi, yani Bukavu, tushawahi kupeleka hata kwenye Kinshasa, ikafeli kwenye masuala ya conditions. Kuna kazi ambayo tunaziweka yani AC Company ili kutafuta soko na kutafuta connection. Kwa hiyo nayo itazinduliwa kwenye hii platform. Kuachana na hiyo, tuna filamu ya Mwangaza tuliyoifanya, nayo itazinduliwa kwenye hii platform. Na juzi tulikuwa tuko location, juzi kuna kazi tulifanya ambayo ni Negative Mind ambayo itarushwa pia kupitia new platform yetu hii, katika hali tu kusema kwamba tumekuja rasmi kuanza kufanya kazi rasmi kwenye masuala ya industry Uvira, hasa upande wa filamu. Kwa kifupi, nisiwe mwongeaji sana, niseme niwashukuru tena kwa kunisikiliza. Kwa hiyo upande wangu nitakuwa nimekomea hapo, lakini huu ndio mwanzo sasa. Karibuni na asanteni.
Muda sasa muhafaka, na kabla tufikie kwenye hiyo muda tuliandaa maji tu ili wakati mtu anauliza swali apate hata koromo ikwe baridi baridi, itaweza pia ikasaidia.
Atapitisha maji kwa gisi tuko na
Isa nikiwakilisha Actualite Uvira.net. Swali ambalo nilitaka kuuliza ni wakati ulipozungumzia kuhusu mambo ya filamu na kusema kama kuna ugumu fulani ambao uliupata kwa ajili ya kutangaza labda kipesa kama kawaida. Sasa swali ambalo nitaka kuuliza, je, kwa kufungua hii platform kuna mbinu gani ambazo utaweza kutuambia inaweza ikaleta ladha kwa watu hapa wenye kupenda filamu ya kuonyesha kwamba platform yako hiyo inaweza ikaingizia watu nini na itaweza kuwa na faida gani? Na la mwisho ni shukrani na kukupatia hongera kwa fikra ambayo uliweza kuifanya ya kuweza kuzindua kitu chako hiki. Asante.
Nianze kwanza na shukurani kwa kupata nafasi ya kualikwa hapa, na pia nifuatishe na pongezi kwa AC Company kwa juhudi ambazo mnazidi kuzifanya kwa ajili ya kazi ya filamu hapa mjini Uvira. Swali langu nadhani nishajitambulisha tayari, ni Mati Hamisi, samahani kama kutakuwa watu ambao wanifahamu. Ni mdau wa sanaa nyumbani. Swali nilikuwa nauliza, naona mmechukua azimio ya kuweza kuachia filamu yetu kwenye mtandao wa kijamii ambao ni YouTube. Kwa maana hiyo ni kwamba mnalenga pesa kwa upande wa mtandao huo. Nilitaka kujua mlipanga mbinu gani ya kuzuia hao watu ambao wanauza kiolela filamu mtaani ili kuwazuia au ili nyie mpate pia pesa kupitia wao. Hiyo hapo ndio ilikuwa swali langu.
Nilisikia kiongozi Abema anasema kwamba ku platform yake atafungua, itafika wakati atatia hata sinema za watu wengine. Swali mtanisamee, nasumbua sana kusema. Leo ndio nitajiulize, wakati mtu mwingine alishafanya gharama ya sinema yake, anafaa kila kitu, mnaongea kutia mu platform yako, je, utakuwa ulimuuzia ama itakuwaje pour que uiposte mu account yako? Njo question yangu tu ile. Merci.
Merci beaucoup.
nadhani hiyo lo kwanza ma question inaweza jibiliwa avant tukamate lo ya pili.
Ni muhimu na wenda kuna masuala ambayo sitojibu mmoja baada ya mwingine kwa sababu kuna swali tatu lakini kuna mbili ambazo zinaingiliana zaidi. Ni Kisima Nyandinda, pia aligusia hilo Meti kwa sababu alizungumzia masuala ya mbinu kwenye new platform. Na nitaanza na kujibu Mustafa, Actualite Uvira.net, ni kuhusu mbinu za platform itasaidia nini? Itasaidia nini? Unajua siku zote ili swala lazima tuliweke sawa, na hakuna mgeni hapa kwenye industry ya filamu nyumbani, hakuna mgeni. Na siku zote sisi tunachoamini kwamba tunatakiwa kuwa na thubutu kufanya mambo kuliko kuja kulalamika kwamba hatufiki sehemu. AC Company kwa ujumla, kama nilivyowaambia toka zamani kwamba tuna department nne. Tuna department ya media ambayo AC Company TV, tuna department ya film ambayo ni ambayo iko hapa na activity leo, tuna department ya social service na tuna department ya production. Sasa tumejifunza kuwekeza pia kwenye platform mpya ambayo itasambaza na kuwa nawapatia watu wapenzi wa filamu nafasi ya kuangalia kazi za nyumbani. Sasa platform hiyo itasaidia nini? Cha kwanza, filamu zetu zilikuwa hazipatikani kwa urahisi. Na maanisha kwamba tulikuwa tunafanya kazi, mwisho wa siku tunafanya hata mauzinduzi, lakini ukiangalia hizo kazi waliokuwa nje walikuwa hawapati nafasi ya kuangalia uwezo gani tunawekeza kwenye kazi. Wanaishia kuangalia matrela na mashort scene.
Kwa hiyo hii platform sasa itakuwa kama inakuja kuwasaidia, cha kwanza kuwapa watu nafasi ambao wale ambao sio labda hata hapa mjini au wale ambao pengine hawana tena nafasi ya kusema kwamba ataenda kwenye vibanda kununua, wanaweza kuwa wanapata nafasi ya kuangalia filamu zetu kama ipasavyo kwa muda wowote ambao filamu itatoka. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, filamu platform hii itatangaza wasanii wa nyumbani, itatangaza vijana wenye vipaji, kwa sababu watu wengi wanatamani kuona mimi nafanya nini. Watu wengi wanatamani kuona Mariana anafanya nini. Watu wengi wanatamani kuona Pastor Jeremiah anafanya nini. Hawatajua anachokifanya kama hawana nafasi ya kuangalia tutamuonaje Jeremiah kama ana uwezo. Ni mfano tunaweza tukalima tukafanya vitu vizuri huko wenye shamba huko, tukakula tukakula tukashiba, lakini waliopo mjini wakashindwa kusema huku kuna walimaji wazuri. Kwa hiyo ili hapa inakuja kusaidia, na mimi nadhani kwa swali lako hapo nitakuwa nimelijibu vizuri zaidi kwa nini itasaidia na mbinu za platform ni zipi. Hii mbinu nitajibu moja kwa moja pia na swala la Meti Hamisi. Filamu ya nyumbani, mnajua uwezo wako ukoje. Hakuna nguvu kazi kwenye swala la filamu. Sisi tumeamua kuzindua platform katika malengo. Sio tu hili, kesho tutaweta katika lingine. Lengo letu sisi ni kuja kutengeneza business kubwa. Nikisema business kubwa namaanisha kuja kutengeneza vitu vikubwa katika masuala ya digital ya kufanya mauzo ya filamu zetu. Nyumbani tunalia kwamba filamu haina mauzo, haina mauzo. Filamu inapigwa kopi, inapigwa kopi. Hakuna kibaya kinapigwa kopi. Sio kama ninaeleweka hapa. Hakuna kibaya kinapigwa kopi. Ina maana ukiona mtu anapiga kopi kazi yako, ina maana kwanza umeridhisha. Kwanza inatamanika. Na unaweza sasa kuja kufanya watu wasio wanapiga kopi, kwa sababu unajua hawa watu wameshakuwa na tabia ya kupiga kopi. Mimi niko wazi, niko katika industry toka 2010 kwenye industry. Filamu zetu ndio zipo na baadhi ya nyingi zipo kwenye vibanda, lakini sio zote kwenye filamu za Uvira ambazo zinapigwa kopi. Sio zote. Na sisi tumeamua kufanya platform kwa sababu tutengeneze future ya industry ya filamu. Lengo ni kuja kuwa na application kama wenzetu wanavyofanya ya kuuza filamu za nyumbani. Sasa swali liko hivi, tutaanzaje kuja kuwa na platform ya kuuzaji wa filamu endapo huku chini brand hatujaitengeneza, watu hawajazoea? Hii ni platform ya kufanya filamu za nyumbani kwenye YouTube. Platform ziko nyingi, digital platform ziko nyingi za kuuza nani masuala ya filamu, lakini zikiwa na nguvu kwenye hii platform ya kwanza ambayo ni YouTube, itatusaidia sisi kupata nguvu ya kwenda kuingiza filamu zetu kwenye maplatform makubwa yale ambayo yatafanya mauzo makubwa. Platform yani YouTube inalipa, yes, lakini malipo yake ni hafifu. Hayawezi kumudu kwa sasa, hayawezi kumudu mahitaji kwenye industry ya filamu. Lakini lengo letu ni kwamba sio tu tufaidi kwenye masuala ya YouTube, ila YouTube platform yetu hii hapa inakuja kutengeneza sisi njia ambayo itafanya leo tumeachia ni URITHI, tutaachia kesho Ndoto, tutaachia Mwangaza, tutaachia Negative Mind. Baadaye tutakuja kufanya evaluation ya kazi zetu. Utaleta ya kwako, nitajibu hapo kaka Nyandinda. Tutapost. Endapo tunaona kwamba tumekuwa na wafuatiliaji wengi, ina maana hapa tunaweza tukaimpose soko. Mimi nahakikisha kwamba ukitembea Uvira nzima katika maedisio 100 utakuta filamu za Uvira ziko katika edisio 10 tu. Tu. Na utafanya kwa siku ikaa kwenye edisio, hautasikia siku, unaweza kaa kwenye edisio moja unafanya asubuhi mpaka jioni, hautakusikia mtu anakuja kuuliza filamu ya Uvira siku nzima. Unajua inatokana na nini? Ni kwa sababu hakuna kazi ambazo zinavutia watu katika kuonekana. Kazi nzuri zipo Uvira, wasanii wako wazuri wanafanya kazi vizuri, lakini kazi hazipatikani. Na hazipatikani kwa nini? Hazipatikani kwa sababu tunakuwa tunafikiria kupata. Tunatafuta tupate. Napofanya filamu ya kwanza na niingize pesa, ndio. Wale wanaofanya entrepreneur wanaelewa swala la kuwekeza. Uwezi kuwekeza leo katika masuala ya sabuni au utegemea kwamba baada ya miezi 6 uwe milionea. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa sisi tumeamua kusema kwamba tujaribu hili swala. Tuzoeze watu kuona kazi zetu siku baada ya siku. Leo tunapoachia kazi, baada ya mwezi tutaachia kazi nyingine. Baada ya wiki tunaachia kazi nyingine. Ipopatia watu ladha ya kufuatilia kazi. Pale tutatoka kaa chini tunasema tumekuwa na wafuatiliaji wengi. Kwa hiyo hapa lazima tutengeneze soko. Tutaitengenezaje?
Hapo tunaweka mbinu sasa kusema no, lazima tuna application, ndio ndoto zetu za kuuza kazi zetu, tujiunge kwenye platform zile zinauza filamu vizuri ili tupate kuzilipia na pia zitulipie, tu create ma website za kutuuzishia filamu zetu. Hizo zote ni gharama. Hatuwezi kwanza kuwekeza kwenye gharama za kuleta mbinu wakati hatujatengeneza soko kubwa kusema tumekuwa na wafuasi, watu wapenzi, watu wa nyumbani wameridhika na kazi zetu. Kwa hiyo hata tukiweka $10 filamu watanunua. Kwa hiyo hizo ni mbinu. Kaka aliyeuliza kuhusu mbinu ni kufikia kwenda kufanya mauzo, lakini hii platform kwanza tusaidia kwanza katika kutangaza kazi na kuonesha watu kwamba kuna kazi bora nyumbani. Swali la tatu ni la kaka Nyandinda, tutachukua filamu za watu wengine ambao sisi sure kabisa. Sisi ni watu ambao tunafanya filamu, tunajua ugumu wa filamu, tunajua mateso ya filamu, tunajua gharama za filamu. Kwa hiyo sisi katika mbinu zetu tutawekeza pia katika swala kama hilo la kusema kwamba Nyandinda ana kazi yake, anaelewa kazi inayofanya AC Company, atakuja tutakaa naye kwenye meza, tutazungumza. Unataka kazi yako ifanyie kazi promotion kwenye platform yetu, sawa. Sisi tunahitaji kazi yako na wewe unahitaji kazi yetu, tufanyeje? Je, upo tayari kutengeneza soko la kesho? Kama sisi tuna uwezo wa kusema pengine tutakurudisha gharama yako bila kupatia faida, shukuru, kwa sababu pia nyumbani tunafanya kazi bila kurudisha gharama. Hiyo ni ndoto yetu kwa wale ambao watatembea na sisi, sio kwa sababu ya AC Company Films, hapana. Hapa nazungumzia swala la shirika. Ile platform sio tu ya AC Company Films. Ukisikia AC Company Films unasema tu labda ni wasanii hawa. Hapana. Tunafanya kazi Uvira na Fizi. Kuna filamu za Uvira za Fizi zitapostiwa kwenye platform panapo makubaliano. Na pasipo makubaliano, wale ambao tutakubaliana nao tutaenda nao. Na kama itashindikana, tutakwenda katika mfumo kwanza wa sisi ili tukamilishe swala ambalo tuko nalo, ili kesho tuje tujibu wapi swala la hili la kusema kwamba tunaweza kusupport pia industry ya nyumbani kwa pamoja. Mimi nadhani katika masuala hayo matatu, kama kuna mtu hajaridhika bado maji niko nayo, nitakunywa nitajibu. Tupo sawa sawa? Nyandinda sawa? Okay.
Tunashukuru, merci beaucoup. Nous pouvons
Ambayo inazidi kufikiria siku hadi siku kuleta challenge kwenye kazi zetu za filamu ili tuone kama na sisi tutapata chochote huko mbeleni, huenda kupitia wao, huenda kupitia watakaokuja, Mungu ndio anajua. Swali langu ambalo mimi nataka niulizie ni kuhusu hii platform ambayo mnakwenda kuitengeneza sasa hivi. Tunajua sasa hivi kweli ulimwengu wote uko kwenye mitandao. Hata ufanye kitu gani hapo Uvira tutajua tu sisi, lakini hata mtu ambaye yuko Burundi atasikia, lakini hakuona vitu vya kusikia, anaweza akaamini au asiamini. Lakini ukishawekeza kwenye platform kama hivyo ni kitu kizuri sana tena sana. Swali langu nitaka nijue kwanza kwa hicho kitu ambacho nyinyi mnatengeneza, mnasema ni kwa ajili ya kutangaza vipaji zetu, walio nje wafahamu vipaji vyetu na vipaji vya wengine. Nyinyi mtakuwa mnaingizaje pesa kupitia kazi zenu? Kwa sababu kama mnaweka kwa ajili ya matangazo, hapo hamlengi masuala ya biashara. Kwa wale watakaochukua kopi, watakaokuwa wanatazama hapo hapo, nyinyi hamjali, ni mradi tu kazi ziende. Sasa mtapokuwa mnafanya kazi zenu, nyinyi mtakuwa mnaingizaje pesa? Nataka nijue kwanza, kwa sababu tunafanya kazi ili tupate majina, tupate na pesa pia. Nataka nijue mtapataje pesa yenyewe wakati mnafanya kazi kwa ajili tu ya matangazo. Na kitu kingine nitaka nifahamu ni kwamba wale watu ambao watajitolea kusema mfanye nao kazi, wana kazi zao, tukifanya kazi zetu tunakuja kwenu ambayo tunataka tufanye matangazo, itakuwa ni TV. Sasa hii iko tu online, sio direct kwa tunavyozoea. Na tunavyozoea TV, unapopeleka kazi, kawaida ile TV ndio inakuwa nakulipa wewe mwenye biashara yako. Uvira tunaifahamu. Nyie mtakuwa mnafanyaje sasa? Maana nilisikia uligusia hiyo lakini sikuielewa vizuri alipouliza pale kaka. Tutakuwa tunaleta filamu, tunakaa tunaelewana kama tunavyozoea kazi zinavyokuaga bana. Mimi filamu yangu nimefanya kwa dola 500, wewe utanirudishia 600. Aidha wewe unasema hapana, mimi 600 sina, mimi nitakupa 500. Au itakuwa ndio wako kwa kamseleleko na kuachia tu kazi ili na mimi unitangaze. Ni hayo tu kwa
Unega Uzele Cédric, ni chroniqueur, mais aussi amoureux wa sanaa. Bon, question yangu ina partir na contexte. Nisema kwanza problématique ni kwamba filamu ya Uvira unaikaa kwenye edition, hautakutana mtu anakuja kuuliza filamu ya Uvira. Et puis l'autre contexte ni kwamba Uvira, pour ne pas parler à RDC, tungali un peu ku niveau ya chini ya kuwa connecté mitandaoni. Alors, avec hii plateforme, ni stratégie gani za marketing ambazo mmezipanga kwa ajili ya kufanya kwamba watu wakuwe drainer vers ile plateforme Na kazi zipate kutazama. Na swali langu la pili liko un peu hors contexte, mais iko aussi lié kwa kazi za filamu. Nilipenda nijue leo hii msanii actor wa filamu katika AC Company anaweza akatumainia ama kutegemea kazi yake ya kuigiza kwa asilimia ngapi kwa kukidhi mahitaji yake ya kila siku? Merci.
Natoa jambo kwa wanamemba wote na kwa kiongozi Mr. Charles Adema na timu yake yote ya IC Company. Na nimesimama hapa ni Alex au Mr. Fly, the film producer. Nashukuru sana. Kabla sijatoa maoni yangu ya swali pamoja na pendekezo kuhusu mjadala wa sinema ambao upo nyumbani takriban miaka nenda miaka rudi. Wengi wameshauliza maswali ambayo labda na mimi ningeliuliza, ila nitauliza swali moja tu pamoja na pendekezo langu. Swali langu ni kwa ajili ya jukumu gani ambalo IC Company imechukua kulingana na economy au ujuzi wa population la nyumbani. Asilimia wengi hawajiconnect kwenye mitandao ya kijamii. Mfano, namba kubwa ya population haito access kujiunga na platform au digital platform kwa kutizama kazi za IC Company, kwa sababu smartphones wengi hawana nazo na asilimia hawajui kuzitumia kwa kusearch mitandao. Uunda mbinu gani ambao labda IC Company inao ili kuridhisha hata jamii ya chini ambayo haina kipato cha kumiliki jinsi ya kujihusisha kwa mitandao. My next ni ku appreciate, ni kusema ya kwamba hongereni sana kwa step ambayo mlioitoka ndani mpaka inafika nafasi ya kufanya tukutanane na tuzungumuzie kwa ajili ya challenges ambazo zinatukabili sisi kama waigizaji. Hongereni sana, pamoja tutaweza. Asante.
Nashukuru sana Mr. Fly.
Swali la Udega sasa hayupo mwenye kuuliza swali, sijui kama nitaanza na swali la Mr. La Warda kwa sababu yupo. Anauliza kuhusu platform yetu, ndio tutazindua sasa, tutapataje pesa? Sisi tutapataje pesa? Mimi nadhani hili swala liko wazi. Liko wazi. Kama leo tumezindua URITHI kwenye platform hii, kwa sababu tulishafanyia uzinduzi ambao tulifanya uzinduzi wa kulipiza hela na watu walisupport kazi na watu walikuja kwenye ukumbi na wakasupport filamu hii. Kwa hiyo kilichokuwa kinabaki ni kuiwapatia nafasi watu ambao wengi walikuwa wanatamani kuipata sehemu ya nje na pia wapate kuiona. Kwa hiyo sisi kama AC Company hatufanyi tu filamu kwa sababu tufanye leo filamu tu tuiweke kwenye hii platform. Kabla ya kuweka kwenye platform kuitangaza kimataifa, kuna mbinu ambazo sisi kama shirika ambacho kina kitengo cha filamu tuna mafan, tuna fan base ambayo tuko nao. Tutafanya mauzinduzi, tutafanya masorties officiel za kufanya filamu zetu ipate kujulikana. Mfano, tulifanyaga uzinduzi hapa wa filamu ya URITHI Mangwa Day, price ilikuwa ni $5 kuingia mlangoni. Tulifanya gharama kubwa na ndio kweli watu walikuja kwa support na watu walikuja kuonyesha kwamba wanapenda filamu zetu. Kwa hiyo kilichokuwa kinabaki ni nini? Ni kuachia filamu hii katika masuala ya platform, ili angalau pia labda tunaweza tukateka zingine fan base ambayo iko nje ya nchi, ili kesho wasupport kazi zingine, ili kesho wafikie kupata uba kusema waanze kununua vitu Online. Uvira kuna watu ambao wananunua hata magari online, si wapo? Kuna watu wananunua, wanatumia hata ma iPhone ambazo hawaendi tena Burundi kufanya, wanaanza kununua na ma program na nini hapa hapa Uvira kuna wapo. Sasa hivi Orange kuanzia Airtel wameleta ma Visa card za kuuza vitu online. Sasa huko ndiko tunakokwenda sisi. Ina maana kabla ya kuweka kazi kwenye platform tuna timu, tuna crew ambayo inakuwa inajifunza, kabla ya kuiweka tunapataje pesa? Labda tutafanya mauzinduzi, labda tutafanya meeting na watu wakubwa ambao wanapenda kazi zetu, tutafanya maaliko, tutafanya yani kuna mfumo mkubwa ambao tuko nao. Tutakuja kwako Warda kabla ya kutoa filamu, huenda utasupport $10, Meti vile vile, fulani vile vile, labda tutaandaa mapati za filamu ambazo zitakuwa ni pati za kuenjoy lakini pia za kusupport kazi, kisha nakwenda kwenye platform. Hizo zote ni katika njia ambazo sisi tuko nazo katika ile kusema kwamba tutafute pesa, kwa sababu utakuwa tuna post post tu kazi, pesa za kufanya tu post ili tu produce zitatoka wapi kama tuziingize? Kwa hiyo kuna mfumo tuko nao mama, ambao sio wa leo na sio mpya, ila ni mfumo ambao vijana tuko nao, ofisi iko nayo, ofisi mpaka ikuwe hapa ina watu ambao inaamini ikita watu wa 10 wanaweza kupata support na kutoa support ya filamu yote nzima, na kisha tunaitia kwenye platform, vitu kama hivyo. Na lile swala la platform sio TV. Sio TV, sio kwamba tutauza filamu za mtu au ya mtu, lakini platform yetu sasa, hii ni platform yetu sote. Basi chukua hizi pesa yako, pengine kama umeusha gharama, at least mimi na sisi na wewe tupambanie swala la industry ya nyumbani, tuisambaze ili upate nguvu produce nyingine, ili kesho Uvira nako tukue na platform ambayo nasema na mimi nikitafanya kazi yangu kesho ile pengine irushwe kwenye AC Company Films. Inawezekana, kwa sababu sisi baada ya yote tutakuja kuwa na ma application kama nilivyosema ambazo zitakuwa na makodaji. Sasa kama tumeshafika katika hiyo level, tuna wajibu wa kuchukua kazi ya mtu bila wasiwasi, tukiomba poa. Kwa tukisema ni business, ni entrepreneurial, tuombe sawa, tufaidike sawa, lakini lengo sema kwamba tutafikia tu sehemu tutakuja kufaidi hichi tunachokifanya. Sio kama unanielewa mama. Kwa hiyo ni platform kama platform zingine, ni mwanzo wa platform kama zilivyoanza platform zingine nje na zikaja kuwa kubwa mpaka leo ziko kubwa. Lakini kama wasanii vile wataelewa kwamba hili bado ni mwanzo na tuende nao kama mwanzo, kesho pia sio platform ya kamatia kila kazi, itakuja kuwa condition kubwa ili ukamatiwe kazi kwenye platform. Lakini wale ambao tutakaoanza nao pengine watakuwa naelewa mdogo mdogo, tunaweza kwenda kufanikisha pamoja. Na Unega ameuliza kuhusu actor wa AC Company kukizi mahitaji, swala la mtu anafanya filamu alafu anashindwa kukizi mahitaji ya nyumbani kwake, mahitaji yake binafsi. Hilo ni swala lenye halipingiki, hili lipo kweli. Uliza kila producer Uvira, kila mseme director. Wengi wetu katika industry ya Uvira tupo katika mseto, mfumo wa kutafuta, wa kupoteza. Kwa sababu niwahakikishie kwamba AC Company imeshafanya kazi na wasanii wengi, lakini kikubwa tunachokipendeaga viongozi ni kwamba tunajitahidi kuweka kando kuvunja wasanii kipesa ili wasionyeshe vipaji vyao. Gharama zote ambazo zinafanywa ni filamu zinafanywa na ofisi mara nyingi. Sasa hiyo inasaidia kwanza firstly msanii kusema kwamba nina kipaji changu, ndio mchango wangu, ili kesho nipate kupata riski. Uweze kwenda sokoni bila biashara. Ina maana tunatengeneza kwanza biashara ili mradi kesho tukianza kupata hizo pesa kwenye biashara, ndiko huku wasanii wanaanza kujipata na kuanza kusema no, sasa hivi naishi kwa ajili ya filamu. Hakuna aliyezaliwa kaanza kuishi kwenye masuala ya filamu. Hata wende Bollywood walianza kabisa kwenye hali duni, lakini walianza kujielewa taratibu taratibu, maproducer wakaanza kuonekana, ma investor wakaanza kuonekana, au hao wanaanza kupata kesho ma investor watapata. Kuna kazi wanafanya za mashirika, wanakuja mfano wanachukua mfano ni pesa wanapata kwenye filamu tofauti na filamu ambayo wao waliproduce na wakala na wakalanch. Hiyo ni namna gani ya kukidhi mahitaji na strategy ya platform. Na ichanga Unega pamoja na kaka Mr Fly, jukumu gani ya kama tumechukua na strategy gani kuhusu nguvu za platform? Ni kwamba tumezindua leo. Nguvu ni hii ambayo tumeanza kuifanya. Tungeamua kuizindua kimya kimya, uende singekuwa na nguvu. Lakini tumwalikeni kwa sababu tunajua kwamba press ni nguvu ya nne katika nchi. Ni nguvu ya quatrième pouvoir. Si eti? Sasa tulianza tuanzie huko kwa sababu tukianza kuzindua vitu kimya kimya bila kuanza kuvitangaza kihalali itakuwa haina nguvu.
Kwa ni moja kati ya strategy ambazo sisi tumeanza kuwekeza kusema kuna hatutakuwa mbali na press, kwa sababu press sasa hivi inaweza kutusaidia zaidi kufikisha hichi kitu mbali na ikasaidia jamii kuanza kutambua kwamba kuna kitu kipya kimekuja. Na Fly amegusia swala nzuri la watu wa maisha ya chini, maisha duni. Watapataje kazi zetu? Tunapangaje? Sisi ni wazalendo wa nchi yetu. Sisi ni wasanii wa nyumbani. Tunahitaji watu wote wapate kuona kazi zetu. Kuna kazi kinafanyika China, zinafanyika Urusi, lakini imagine nazikuta ziko Kitundu. Kwa mtu ambaye ukiangalia maisha yake cheap, yako cheap sana. Ile inatokana na nini? Inatokana na jinsi gani watu hapa Uvira wazoee mitandao, lakini ma DJ wote hapa Uvira wanauza kazi kwa ma DJ wa Tanzania kupitia online, hawaendi Tanzania. Na sisi tumeshazungumza na serikali yetu ya hapa, wahusika wetu, kwamba sisi tumejiingiza katika ile swala, na kwa kuwa sisi ni shirika ambalo ni shirika halali, tumeshaweka nguvu katika huu upande. Tumeshaanza kuandika vibarua kuhusu huu upande, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza tunachia URITHI, ndio watapenda, kesho watapenda kazi nyingine, lakini ili tutengeneze kitu kikubwa lazima tupate nguvu serikalini, nguvu katika swala nzima ya mbinu zetu tutapatia serikali kwamba sisi tunataka tufanye hivi hivi ili hao watu wapate hivi. Kuna watu wanatukulia pesa ni hawa wenye haya vibanda, na ili tuishi nao vizuri, hatuta wa block, lakini lazima tufanyie hiki na hiki na kile ili kisaidie pia wao wanapata kazi zetu. Tunaamini kwamba hata yule wa Kitundu ataipata kwa sababu imeshaenda sehemu husika ambapo anapataka kazi. Kwa kubwa tunalo ni kwamba tutapambana sana swala nzima na wale kwanza wauzaji wa kazi za filamu Uvira. Maedisio zipo nyingi. Ni halali mimi natoa filamu yangu nikute nyumbani nitapenda kwa mtu binafsi, lakini sio kwa mtu muuzaji, yeye hajui gharama yetu. Kwa sisi tumeshakuwa na listi kubwa ya watu ambao wanauza kazi za nyumbani. Maedisio zinauza kazi za nyumbani tuko nayo. Na sasa tumeanza kutekenya serikali kwa sababu tunaruhusa kuwatekenya. Kwa tuna nguvu ya kuwatekenya, na wasipotekenyeka tutakwenda kwenye ngazi za juu, kwa sababu ni lazima sisi tutaendelea kupoteza hela kuinvest kwenye kitu ambacho hatupati support. Sio tu pesa, tusindikizwe pia na serikali kwa sababu tutimize haya malengo. Uvira kwa edition kama 1000 au 200 au 300. Hizo edition zote zikiuza kazi ya Warda kwa siku moja, yule Warda mwigizaji ataishije kesho? Si mambo yanaenda vizuri. Kabindula wataiona, Kilibula wataiona, Kakungu wataiona, wapi wataiona. Hiyo yote ni katika mbinu ambazo tuko nazo sisi za kuimpose soko. Lakini huwezi kuja kuimpose soko wakati hakuna vitu vinavyoonekana. Acha kwanza watu wakuibe ili ujue kufunga mlango vizuri. Unaweza kuona kuna sehemu unaweza kuweka dhahabu na ukaacha mlango wazi na watu wasije kuiba, na ni dhahabu. Lakini wakijua pale kuna dhahabu hailali. Sasa lazima tufanye kazi yetu kuwa dhahabu. At least wajue pale kuna dhahabu. Hata sasa tuanze kupiga kopi filamu za wasanii nyumbani. Wanaweza kupiga kopi. Sawa. Tuweke mfumo. Wawili watatu tano. Mimi niliwahi kushuhudia Bukavu mtu analipa kuanzia filamu, kuanzia kula, mazoezi mpaka filamu kuisha Bukavu 2012 mimi analipa. Na akafunga edition ti. Kwa sababu serikali iweka mkono. Kwa nini sisi wasituweke? Kwa nini? Tuna uwezo, tuko watu wazima. Na tayari tumeshaweka ili jambo kuwa halali serikalini. Kwa hiyo kwa kifupi ni hiyo ndugu yangu, tu katika huo mfumo na itawafikia tu, kwa sababu mimi na imani kwamba kuna filamu nilikotoka mimi nilikuta Bukavu, filamu nilikuta Mafizi, nilikuta wapi, najiuliza ilifikaje. Kwa nini sasa tusikute zingine tusisikute vile, ila iwe sasa kihalali. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo upande wa hizo swali zenu ambazo mmeuliza tatu, kama kuna nyingine tunaweza tukaendelea.
Mi ni Olivier Ramazani Alvin Basubi, niko directeur de publication wa hebdomadaire News Home Magazine. Naanza kwanza na pongezi parce que kufikia hatua kama hii haiko kwepesi, c'est-à-dire vous vous êtes vraiment bâti.
C'est partial.
Niko na question mbili na peut-être kuko fasi sikuelewa mzuri, mtanielewesha. Question ya kwanza yangu ni kutokana na speech yako wakati ulikuwa unazungumza directeur, ulionyesha kama URITHI tangia ilitoka kulikuwa kuya mamoyens zilikuwa ziyakuwa réunies pour que iweze kuwa lancé officiellement sur le marché. Nilipenda nijue est-ce que réellement ma moyen musha ziréunir pour que film ikuwe lancé sur le marché, na kama bado kuréunir ma moyen, stratégie gani munaandaa pour que muréunir zile ma moyen, pourvu que Sa mutatia hii cinéma sur le marché, surtout hapa kwetu Uvira, muhakikishe kama inafikia même la dernière cible. Ile ilikuwa ni question yangu ya kwanza. Ya pili, ma stratégie gani muna, à part hii conférence de presse, ma stratégie gani muna compter ku mettre en place pour que hii film iweze kuatteindre kila mtu Uvira? Usiconfondre zile question mbili. Na ya tatu, peut-être je n'ai pas tiré plus d'attention sur l'intitulé ya ile nouvelle plateforme. Mutanisaidia kunipatia jina yayo. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Tunashukuru sana. Kama kuna swali pia, karibu.
Asante sana, mie ni Lebo Sale, nikiwa moja katika kitengo kya AC Company, na swali langu la kwanza linaenda direct ku filamu hii ya URITHI. Nimefata majibu ambazo kiongozi amepana. Nimejiuliza sasa kwa wale waliocheza filamu hii na wanategemea kitu fulani, wewe kama kiongozi na kamati yako, kitu gani ambacho unaandaa kwa ajili ya wacheza filamu ambao wamejitolea? Hiyo ni ya kwanza. Na swali la pili, na kisha URITHI, unaandaa kitu gani pia ambacho kitakwenda kujia mu miaka ijazo, aiza musiku zijazo, donc perspective d'avenir.
Okay.
Na la tatu, swali la tatu ni kufatana uzaji wa filamu ambao umeonesha ya kwamba pia haina matunda yoyote ile. Nyinyi kama uongozi wa AC Company,
Ulisemesha pasa? Mwambie aje.
kama filamu hizi haziuziwi nyumbani, haziuziwi mitandao, unatayarisha kitu gani pia ambacho kitakwenda kuridhisha wengine ili nao wakuwe na ile shauku wauze filamu za hapa nyumbani? Asante.
Merci beaucoup. Unauliza hiyo?
Asante. Vous avez quelque chose à dire?
Non, les questions?
D'accord. Nous pouvons maintenant répondre aux questions qui nous ont été posées.
Hii ya mwisho hapa. Washukuru kwa sababu bado tupo, wenzangu bado wako pale, watangazaji bado wapo. Nikusema kwamba nitajibu swali la kaka Olivier kuhusu filamu si les moyens sont alors réunis pour que filmu ya URITHI itoke na mastrategie gani tuliweka kwa ajili ya filamu basi ya URITHI ifikie walengwa, ifike kwa wakaaji wengi. Asante sana. Kama nilivyokuambia, filamu ya URITHI ilifanyika 2018, ilifanyiwa uzinduzi 2022 kwenye ukumbi. Na hakika tulishukuru sana wakaaji wa Uvira kwa sababu walikuja sio wengi, lakini wengi walikuja kusupport kazi ile. Na kwa 100% ya gharama tuliyofanya, mimi nadhani 75% siku ile, siku moja tulipata kuiona, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna zile kumbukumbu za kusema kuna baadhi ya vitu ambavyo visaidia mpaka sasa hivi AC Company tunazidi kuendelea. Na ofisi kama ofisi na wasanii tumekaa chini tukasema no, hata kama filamu za nyumbani hazijaanza kufikisha 100% ya matarajio ya gharama, hatupashi kuacha hii kazi chini, kwa sababu kuitoa kwake itasaidia pia kuongeza vitu ambavyo tulikuwa tujui kwamba vinaweza vikaongezeka. Kwa hiyo les moyens n'étaient pas réunis à 100%, mais quand même à 75% ya kazi ya filamu ya URITHI, les moyens étaient quand même réunis, na ikasaidia kusema kwamba tunaweza kuwekeza zaidi. Na strategy gani tunawekeza? Ndugu yangu, tunafikiria, ni fikra zetu kusema kwamba kama tulivyozungumza toka zamani, Uvira bado kuna vibanda vya sinema vipo. Kuna watu bado wanaangalia kwenye vibanda vya sinema. Kuna watu ambao hawana matelevision nyumbani na wengine wana television. Sisi tumeshazungumza na masuala ya serikali kuhusu filamu zetu, na nadhani kisha uzinduzi huu hapa Wanahabari kwamba tutakwenda kudeposit kazi pale serikalini. At least tutazungumza na tunaanza kuzungumza na wale ambao wanafanya mauzo ya kazi, kwa sababu sasa tuwezi weza, hatujakuwa na nguvu za kuwekeza edition principal. Ni ndoto pia yetu tuweke sehemu halali edition peke yake ambayo sisi tutawekeza kama vile ni kitu cha kufanya mauzo ya kazi zetu ambayo itaangazia watu pale. Yaani ukitaka kupata filamu ndio wanasemaga na ndio term boutique ya sinema. Ne? Kwetu hakuna. Hakuna sehemu ukienda ati hapa nitapata ya Uvira hapa au nitakosa ya Uvira. Lazima ndoto yenye ipo ni fikra. Lakini tutatumia kwanza hawa ni wanatumia wanani mauzo ya filamu hizi maedition ambao sio zote katika makubaliano. Ati tunajua kwamba wakitaka filamu Kalimabenge kwa edition fulani wataipata. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunaviwekeza sasa hivi kwenye fikra. Là, je peux dire c'est parmi les stratégies que nous avons pour faire face ya kufanya filamu zifike sehemu kwa walengwa zaidi, kwa sababu hatujakuwa na nguvu kusema tufike mpaka Kitundu, lakini watu wa Kalimabenge, watu wa wapi wakiziuza, pengine watu wanapitaka pale, ananunua filamu anaenda. Sio kama ananielewa vizuri. Yeah. Na ndugu yetu Lebo ameuliza kuhusu
Question zangu haziyaisha. Niliuliza kama mu speech yako ulisema kama mamoyens wakati mulifanya lancement officiel zilikuwa ziyakuwa réunies pour que hii film ifikie la dernière cible. Est-ce que mamoyens zilishakuwa désormais réunies? Na ya mwisho nikauliza ile plateforme intitulée jina yake nini?
Ok. Je disais, les moyens n'ont pas été réunis à 100%.
Et réellement ziko maintenant là ziko réunies?
Ce film a été lancé depuis 2022. Donc c'est depuis ce jour-là qu'on continue à réunir les moyens. Ça va. Et après évaluation, on a vu qu'à 75% quand même, les dépenses engagées ont été un peu satisfaites. Alors, à quoi les bons, tuanze kuweka hii film jusqu'à ce que tufikishe 100%. C'est pourquoi tuliamua leo kuilancer. Donc notre évaluation date depuis 2022. Je ne sais pas si je me fais comprendre.
Il n'y a pas un enfant qui pleure, je vous écoute très bien.
Très bien. Alors, notre plateforme est intitulée AC Company Films Uvira Fizi Industries. Donc, l'industrie cinématographique d'Uvira et Fizi. C'est ça notre AC Company, notre département. Nimeeleweka News Magazine vizuri sana. Papa Lebon ameuliza kuhusu mpangaji waliocheza filamu hii ya URITHI. Sieti. Hii kazi ilishatoka 2022. Wasanii wengi walicheza filamu hii kisha uzinduzi kama kawaida yetu ya shirika letu. Mara nyingi kisha uzinduzi, kwa sababu uzinduzi ni sehemu ambako tunapata hela kwa mpigo. Kisha uzinduzi, wasanii waliohudhuria kwenye hii kazi waliitwa ili angalau kuwavuta jasho, kama malipo, kuwavuta jasho baadhi ya wasanii. Unaona, kwa sababu kuna wasanii wenye hawapo, wenye walienda, wengine mpaka sasa hivi hatujui wako wapi, wengine waliolewa, kwa sababu toka 2018 aliyekuwa na miaka 10 siku ile alishakuwa na miaka zaidi. Kwa hiyo siku ile tuliamua, na kuna baadhi ya wale walikuwa huko nje wenye tuliongea nao, tuliwapatia motisha tulipata, na at least kama ilikuwa ni ndogo waliipata baadhi ya wale ambao kidogo walifanya kazi hapa. Na umezungumzia kuhusu nini kinapangwa sasa kisha URITHI. Donc notre perspective d'avenir. Et si kama tumejua leo URITHI ni kama ni mwanzo wa filamu zingine. Tutafanya baadhi ya mikutano mikubwa, tutafanya baadhi ya vitu vikubwa kwenye filamu ili angalau tusibaki kimya tena kama tulikuwa tunabaki miaka 5, miaka 2, miezi 6 hatufanyi kazi. Donc nous on se lance maintenant katika fikra zetu kwamba ni kuendelea. Leo tumewaita, mshangae tena baada ya wiki au baada ya wiki 2 tena tuna kitu kingine. Labda itakuwa hapa, itakuwa iko Kabindula. Yaani nitakuwa katika hali tu ya hatutolala kufanya hizi kazi kwa sababu tumeamua kujitolea kufanya hizi kazi. Na umeuliza swali la mwisho ambalo kuhusu uchumi, ulizungumzia kuhusu uchumi kwenye masuala ya platform. Ilikuwa kuhusu nini? Labda ungenielewesha vizuri kwa sababu swala liko
Nimeuliza kuhusu wengine wapate shauku, kwani umeonyesha hapa filamu haiuziwe, mitandao inalipwa kidogo. Shauku gani ambayo itawashitula nao kusudi wanunue?
Vizuri sana. Ndio maana nisema toka mwanzo kaka Lebon kusema kwamba huwezi kuwa na shauku kununua kitu kenye uoni. Kitu kina kusema kwamba si kama imetoa kazi nyingine lazima niione kwa sababu aliyofanya mbele ilikuwa ilinivutia. Ndio maana sisi tumeamua kusema kwamba tumeanza sasa kuonesha watu kazi zetu. Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu walikuwa na kazi zetu labda walikuwa wanaishia tu nikasenga mfano.
Kwa mfano, labda Kabindula kwa wazioni. Sisi tunafanya sio tu platform. Tumezindua hii platform katika ile kusema tu itakuwa ni digital, lakini pia tutakwenda katika mifumo mingine mingine na mabenga nao wapate kuona kama sisi tunatoa kazi. Kuna watu wengi online hawatajua, lakini pia ofisi iko hapa, tuna wasanii wenye mbinu zao, wanaishi kule, kuna mipango tuko nayo. Labda siku moja useme tutashinda leo Kabindula kwa sababu utafanya promotion ya kazi yetu ya URITHI. Hiyo yote iko katika mipango yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ni hayo ambayo nilikuwa na kujibu ndugu yangu Lebo. Sio kama ni umeridhika au aje.
Ndugu zangu, karibuni, karibuni sana. Yeah. Karibuni sana na tunashukuru kuwaona ninyi wote hapa, ikiwemo waandishi wa habari, watangazaji, wasanii wenzetu na wengine ambao ni mashabiki na wapenzi wa kazi zetu. Mimi ningependa kusema tu kwamba nimeshukuru kwanza kwa maswali yenu, na najua kila yote ambaye alipata nafasi ya kutoa swali alijibiwa na akaridhika. Huenda na mimi ndaweza nikauliza, je, kuna mtu yote ambaye aliuliza swali na akapewa majibu ambayo hayajamridhisha? Lady Sapna, Mr. Fly, Dugbi, hauna swali? Ina maana sisi wote tumeridhika jamani. Na kitu ambacho naweza nikataka kumalizia kwa mwisho mwisho, nadhani kila kilichoongeleka hapa mmekisikia na mmekifata. Na kila atakayetoka hapa, najua waandishi wa habari, watangazaji, hamkuja hapa kushika picha tu na kushika matukio. Najua kwenye redio zenu, kama kuna wengine watangazaji kwenye ma TV, najua hichi ambacho kilifanyika siku ya leo hapa tutakiona kwenye mitandao, kwenye